Vile vile mimi nimefika hapa Kwale leo kwa sababu ya urafiki na undugu, niwaeleze ya kwamba mwaka huu vile vile ndani ya miaka 3 tumeajiri walimu 100,000. Mwaka huu tunawaajiri walimu wengine 20,000 kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Tumetenga madarasa 23,000 kuhakikisha kuna madarasa ya kutosha kila mtoto aweze kusoma. Vile vile niliwaeleza tutakuwa na mfumo mpya ya mambo ya afya. Zamani watu walikuwa ndani ya bima ya afya walikuwa ni watu milioni 8, wale wako na kazi, wale wako na ajira, wale wako na uwezo, wale wako na pesa. Lakini tumesema katiba ya Kenya inasema sehemu ya 43, afya sio starehe ya matajiri, afya ni haki ya kila Mkenya. Na ndio sababu hiyo tukasema kila mwananchi ajisajili ndani ya SHA. Kenya leo wananchi milioni 31 wamejisajili ndani ya SHA, wakiwemo wananchi wa hapa Kwale. Na tumesema wewe mwananchi ukienda hospitalini utatibiwa, utapatiwa dawa, kama ni sindano utadungwa, lakini mtu asikuulize pesa. Mambo ya pesa serikali ya Kenya italipa, kila mwananchi atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa. Kwale hoye! Kwale hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tupange mambo ya maendeleo ya taifa letu. Vile vile nikiwa hapa Kwale, Mama Fatuma Achani alikuja kwangu akaniambia kuna tatizo la hospitali pale Samburu. Pale Samburu sasa mwezi wa 7 nimewapatia shilingi milioni 420 ya kujenga hospitali level 4 ya watu wa Samburu, ili tuhakikishe ya kwamba matibabu yanapatikana mahali karibu, tuhakikishe ya kwamba wananchi wa Kwale wanashughulikiwa na tunajenga taifa letu kwa pamoja. Mimi nitakuwa hapa tena kesho kutwa na nitakuwa hapa tena Jumatatu, kwa sababu mimi nimesema kwa vyovyote hii Kwale haitabaki nyuma tena, tutatembea sambamba kama wananchi wa taifa moja, taifa la Kenya. Kwale hoye!